Tukirejelea masuala ya Krismasi ni kwamba wakongwe na watu wasiojiweza katika eneo la Kola mpakani mwa kaunti za Makueni na Machakos wamepata tabasamu la Krismasi, huku wito ukitolewa kwa serikali kuongeza ufadhili wa chakula kufuatia athari za ukame. Mhisani Rebecca Ngei, ambaye kwa miaka 8 amekuwa akiwasaidia wakongwe na watu wasio na uwezo katika eneo hilo, amesema ukame unakumba maeneo mengi ya Ukambani na umeongeza hatari ya uhaba wa chakula mwakani. Akizungumza wakati wa ugawaji wa zawadi za Krismasi, walipokea msaada huo na wamelalamikia gharama ya juu ya maisha inayowalazimu wengi kukosa kusherehekea.
Current situation today, sometimes I give up, but when I look at what is happening today and the hardship, and what families are going through, I realize they still need me and my team, and we need to come in and chip in the best we can. The government, wherever you are, remember your people, stretch your hand, move around and see what is happening. Let your representatives give you the right feedback because it doesn't look good.
I call for those people that would want to help. Many times we are in competition. Like for instance, I would have taken this as a competitive thing so that I could start mine and do it. But I would encourage that when you see somebody doing something good and you can help, support them.
Siku ya leo nina furaha kubwa kwa huyu mama Rebecca ambao ni founder wa hii mradi ambao ameona ni vizuri kusaidia wale hawajiwezi. Mimi kama village elder ama village manager nina raha sana na furaha sana kwa kuwa wale tumeandika ni wale ambao.